Inakuwaje?
Kama kawa, mambo ni fresh kabisa.
Mambo yanaenda Kitambo tujaonana.
Eh bana, ya harakati si unajua. Tuko jikoni tunaendelea kupikwa.
By the way, tulishawahi kuzungumza before kuhusiana na maisha yako, sanaa ilipoanzia mpaka hapa ambapo ulipofikia. Wakati unaambiwa kwamba Jordan na wewe tunakwenda kwenye msafara kwenye tamasha kama hili, ulijisikiaje?
Nijisikia amani sana kwa sababu kila siku natamani kuonyesha kitu kipya zaidi na kuendelea kutoa elimu, kusambaza elimu kwa upendo kwa watu wengine.
Kuna kambi nyingi, kuna watu wengi wanafanya kama vile ambavyo ninyi mnafanya sanaa za kwenye YouTube, lakini wengi hawajaja, wengi hawajaalikwa. Imekuwa ni miongoni mwa watu wachache ambao wamealikwa. Unahisi wameona nini kwenu?
Aha, cha kwanza ni bahati, cha pili ni kudra za Mwenyezi Mungu, cha tatu pia ni uwezo mkubwa ambao tumeonyesha. Sio kwamba wengine hawana uwezo, lakini kuna vitu ambavyo tumeonyesha vikubwa zaidi ambavyo vimefanya leo hii tuweze kuwepo hapa kuweza kutoa elimu na kuendelea kama.
Sawa. Turudie kwenye kazi yako, kazi yenu sasa ya dunia. Sasa hivi mzee wangu naona sio nisemeje. Umevuruga ndoa ya watu mzee.
Ni kweli.
Ndoa ya mwanao.
Ndoa ya mwanangu nimekuja nimevuruga. Ni maisha fulani ambayo yananifanya niishi kwa tabu sana kwa sababu kila mtu anaamini kwenye kile ambacho kinachoendelea. Kwa hiyo mimi mwenyewe pia sijisikii vizuri kwa sababu hivyo, lakini tupo katika kufunza jamii, tupo katika kuonyesha kwamba ni maisha gani yanakuwa, dunia imebeba kila kitu. Kwa hiyo tupo na sisi kuweza kuonyesha kile ambacho kipo duniani ndio kipo. Yeah.
Wakati Manyanya ana kuadresi kukwambia kile ambacho umekifanya kwa mkewe, mbali na sanaa, unajisikiaje yani? Da, mwanangu huyo.
Oya, mimi ni kipindi naambiwa ile sini kwanza, acha tu hivyo. Yani siku ambayo naangalia ile sini ya Vai ambayo anaongea kwamba rafiki yako ni nani akanitaja, oya, huwezi amini tumbo lilinikata kiukweli ukweli. Tumbo lilinikata kiukweli ukweli, japo ni sanaa lakini tumbo lilinikata kwamba nikaileta katika picha halisi kwamba kama ndio hivi kweli inakuwaje, kwamba yani sasa mwana sijui atakujaje kwangu, yani kwamba ni kama ndugu yangu, ni kama yani zaidi ya mshikaji, zaidi ya ndugu. Kwa leo hii atakujaje kuja kuniface kwamba ataniambia kitu gani? Kwa hiyo muda ambao anaingia kwenye ile pale, anaingia mlangoni, mimi nikiwa niko na bebe pale, anaingia mlangoni, nikajua tayari kimeshanuka. Kwanza ile simu tulivyokuwa inapigwa pale, nishajua kwamba hapa kimeshanuka yani. Kwa hiyo kipindi anaingia tayari ilikuwa ile sura yake the way nilivyomuona nikajua hapa hakuna wale, hapa hakuna amani ile, kwa sababu tushazoea tukikutana amani nini, salamu nyingi hivyo tunacheka, lakini the way alivyoingia tu nikajua hapa ameshaharibika hapa. Ndio maana sikutaka kuongea chochote, nikabaki nipo kimya yani.
Kwenye maisha ya kawaida tujae kuyafanya haya ambayo tunayafanya.
Da, mwanangu, maisha ya kawaida hiyo ni mtihani mtiti sana. Yani hakuna kitu kikubwa sana tunalinda kama kuweza kufanya vitu ambavyo vitapelekea wewe kuonekana wa ajabu katika jamii, kwa sababu mzee, wife ni kitu kingine. Mke wake ujue ndo kila kitu. Kuna mtu anaweza kukupa mali zote, lakini ukimwingilia katika mke ujue lazima akupoteze, kwa sababu ni thamani kubwa sana ambayo mtu anampa mke wake, sawa? Yani mke ndo kila kitu bro. Kwa hiyo yani cheza kote, lakini da pande hizo acha.
Ulishawahi kuvaa viatu vya Manyanya kama vile ambavyo alivyokuwa anakuambia wewe, kama wewe ndio unamwambia mtu, ama wewe za Manyanya ndio amekulia mkeo, ulishawahi kuvaa viatu vyake?
Ai bwana, viatu vyake ni vikubwa sana mwanangu. Viatu vyake vingenipwaya au vingenibana. Kiukweli kwa mtu anavyojisikia kwa muda ule, oya, sio poa. Wewe saa hizi tu hapa upigiwe simu tu bwana, nimemwona kama mke wako kapita hapa alafu umemwacha nyumbani. Hii yenyewe unaachia. Yaani kuna muda yani huwezi kufanya chochote tena, yani lazima akili ina ewe, ya mbele na ulinyuma, yani kila kitu kinakuwa confused. Kwa hiyo unakuwa huwezi kufanya chochote. Sasa waza ndio unatambua kwamba ni mwanangu ndo kanifanyia hivi. Oya, inakata sana kwa sababu inakufanya unaamini kwamba ina maana mimi nilikuwa namthamini, namchukulia kama mwana, nimempa kila kitu, kuna vitu vingi tumeshare. Kwa hiyo ina maana kumbe yeye anafanya, nikiwa nafanya hivyo yeye ananiona mimi mjinga, kwamba ananisnitch, kwamba anajua kila kitu alafu bado anaamua kunifanyia. Oya, inakata sana mwanangu. Viatu vyake ni vikubwa sana, haviwezi kunitosha.
Karakta yako hujawahi kukuletea shida?
Mtaani si ndio? Inaniletea tabu sana kwa sababu kuna watu unajua wanaamini maisha kwenye TV. The way wasanii wanavyofikisha ujumbe kwa hadhira, kuna watu ndo wanaamini hivyo. Kwa hiyo tayari kuna watu wanaamini kwamba hichi kinachofanyika kwamba ni kweli, huyu jamaa yuko hivi, huyu jamaa yuko labda ni tabia zake ndo hizi. Kwa hiyo kuna mtu anakuchukulia kama ulivyo hivyo hivyo.
Sasa ile siku ambayo scene ile ya Manyanya kulalamikia, comment ulipitia pitia kwenye ile scene, ile episode.
Nachekaga sana nikiwa nasoma comment kwa sababu naona watu wanabeba uhalisia wa kile ambacho ninachokifanya. Kwamba huyu mtu yuko hivi hivi hivi, japo kila kuna vijana wa ovyo ambao nao pia wanapenda kupita mule wana ambapo hiyo safi, lakini Sio kweli kwa uhalisia, hichi kitu kiliwauma wengi sana ambao wenye wake. Sawa, unaona watu wengi sana wenye wake kiliwauma, washikaji wale wengi sana kiliwauma, baadhi sana ambao walikubali, ambao wale ni wenzangu na mimi vijana wa ovyo, lakini wengi sana wenye wake iliwauma kwa sababu sio kweli, sio kitu kizuri ya.
Kuna kitu ambacho sijakiona mule kwenye tamthilia ya Dunia. Wewe umetembea na mama zote wale. Lakini hamna scene ambayo umeonyesha kwamba umeathirika.
Oya, mimi noma mwanangu. Mimi sipigi VIP.
VIP wataki?
Mimi sipigi VIP. Oya, mimi tunaenda hivi, moya mwendo wa kinga kinga.
Ile VIP inakuwaje?
VIP bila kinga yani.
Hapo unalipwa shilingi ngapi?
Oh, hela yake ndefu.
Na ugonjwa juu.
Ugonjwa juu yani.
Nashukuru sana mzee wangu.
Bana, asante sana, tuko pamoja wanangu. Poa poa poa.